E bana, kama ambavyo ilivyoada, unajua kabisa ukisikia sauti ya mwana Hussein nini kunafanya, lakini ishu kubwa tunaongelea uzinduzi wa video ya Leta Mbege ya kwake Nyumbu Mjanja, na hapa tuko na mdau wa muziki ajitambulishe, halafu tajua. Brother, mambo vipi?
Eh bana, fresh kabisa.
Poa, tungependa kujua majina yako brother.
Naitwa POSSAS Gombanila, lakini kwa jina la kupatia ugali naitwa MAN P Entertainment.
Okay, MAN P Entertainment, ikiwa wewe ni mdau, ukiwa hasa katika mkoa huu, unahakikishaje kwamba unaupushi mziki wa Shinyanga uweze kusogea mbele?
Na upushi mziki wa Shinyanga na najihakikishia kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi unavyoona mpaka kina Nyumbu Mjanja wanafanya vitu kama hivi, ni jitihada zangu pia. Umeelewa? Ni jitihada zangu pia kwa sababu gani? Mimi ndio mshauri wao na mimi ndio mtu ambaye naadili sana na events zinazotokea hapa Shinyanga. Nadhani mwenyewe unafahamu. Na isitoshe mimi katika events zinazokuja hapa, hata aje mgeni kutoka wapi, na hapa kipaumbele sana wasanii wa Shinyanga waweze kutambulika na waweze kujitoa kuweza kufanya vitu vyao, waweze kuonekana katika jamii. Na ndio maana kwamba naamini ninachokifanya pia.
Okay, ni changamoto gani ambayo unaona kabisa hii imekuwa ni kikwazo kwangu hasa pale uandapo event zako?
Hii changamoto nazokutana nazo kwangu kikubwa kwamba watu wa Shinyanga ambao ni wadau, nikisema wadau nadhani wenyewe wanafahamu. Wadau ni watu ambao wanawekeza katika zile event. Katika event tunazoziandaa asilimia kubwa nyingi wadau wanakuwa wazito kuwekeza. Sijajua nini kinasababisha mpaka wanakuwa wazito. Lakini light kama wangetambua kitu tunachokifanya au vitu tunavyovifanya vingekuwa vina faida kwao, kwa wafanyabiashara na watu ambao wanawekeza kwenye mambo yao binafsi, ingekuwa na faida kubwa. Walitambue hili kwamba sisi vijana kama wa Shinyanga, mimi sio kijana wa Shinyanga, ila ni mtu ambaye nimekuja kuishi Shinyanga na nimejitolea kwamba kuipambania Shinyanga, kwamba waamini kwamba Shinyanga tunaipambania ili iweze kufika sehemu, na wajue kwamba Shinyanga sio lazima vipaji vyote vitoke Dar au sehemu nyingine tofauti, hata hapa vipo. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba wadau waweze kujitokeza, wasapoti vijana wao. Vijana wao wanaweza na wako vizuri sana. Hicho ndio kitu kingova ambacho ni changamoto ambazo tunazokutana nazo hapo, wadau wanakuwa wazito sana. Kiukweli hata mnapofuata mtu kwamba sponsor kufanya kitu fulani, anajiuliza mara mbili mbili sana kwamba wewe mbona hichi kitu tunaona kama hivi na hivi, ila tunawaconvince hivyo hivyo mpaka wanaweza wanasupport hichi kitu tulicho nacho na tunafanikisha.
Na wadau, kama ambavyo tumemsikia MAN P, hebu tujitokeze pale ambapo tunaona kabisa tutaisapoti sanaa ya Shinyanga iweze kusogea mbele, kwa sababu bila wadau naamini sanaa pia haiwezi kusogea. Brother, nashukuru kwa time yako.
Eh bana, nashukuru sana.
E bana, kama huyo alikuwa ni MAN P Entertainment ambayo ni mwandaaji pia wa matamasha ambayo yanafanyika hapa mkoani Shinyanga, lengo ikiwa ni kuinua vipaji vya mkoa wa Shinyanga. Cha msingi kwamba tuwe pamoja, tushikamane, tusapoti muziki wa Shinyanga ili mwisho wa siku basi na sisi tuonekane katika ramani. Tunarudi.